Kichawi. Angalia nikienda kumtoa mnya kuona wachawi wanamtumiaje katika kupana ungo. Hapo ndipo wengi watakwenda kujiuliza maswali. Weka ushuhudie. Nimesikia mwingine eti mazingaombwe. Hapa hapana mazingaombwe. Mazingaombwe unao nyumbani kwako wewe. Mnalala wawili baada ya miezi 9 mko watatu, hayo ndo mazingaombwe. Unapanda donya moja ya mpunga shambani, unavuna magunia 30, hayo ndo mazingaombwe. Hapa hapana mazingaombwe. Mimi nakufundisha na kuelimisha ubaki kuwa salama. Na ndio maana Watanzania wengi leo tunapata shida kwa sababu hatupendi kujifunza. Sasa ngoja ushuhudie mambo haya. Haya, wewe ungo, mimi naongea nao, unanisikiliza. Wewe ungo uliyekaa makaburini siku 21, zindiko la wachawi, bwanga bwanga nayo. Si hapo unanisikiliza, naongea nao. Lakini wewe mtoto wako nyumbani hakusikilizi. Babake anamuita dingi, chumba cha mamake anaita geto, ugala anaita nguna. Utakuwa na akili timamu? Ngoja ushuhudie mambo haya. Na ndio maana leo tunapinga mauaji ya rubino, ndoa ya jinsia moja na bidhaa feki. Tunapinga ushoga. Leo nakuta mwanaume mwenzangu na akili zako timamu umefuga ndevu kama mimi, alafu unacharaza wewe, una akili wewe? Ngoja ushuhudie hapa. Yaani mimi na utu uzima wangu huu, alafu nini nikacharazwa? Si bora nijinyonge tu. Ngoja ushuhudie hapa. Sasa leo kuna watu wengine wajinga wa akili wanakwenda kuaminishwa. Utasikia ukijarazwa unabaki kwa salama. Na ndio mpango wa mzungu. Wewe unafikiri kwa nini Mwalimu Nyerere alifukuza wazungu Tanzania? Wazungu siku zote wana akili. Wazungu wanaingia kisaikolojia, anakutengenezea shida pasipo wewe kwenda kujua. Sasa ngoja uone. Mzungu anaruka na ndege mchana, sisi tunaruka na ungo usiku. Sasa leo mimi nakuonyesha mchana. Narukeje na ungo? Haya, nipatie yai, weka pale chini. Lete yai, weka pale. Naanza kuingia ndani kwenye ungo. Na nikasema nisipoondoka na ungo, mpo wa Kristo, mpo wa Islamu. Chukueni mawe fimbo mnichape hadharani. Nitakuwa mwongo, nimekuja kuwadanganyeni. Utawezaje kuamini maneno haya? Haya, nimeweka yai pale chini. Ni yai la kuku wa kisasa, artificial. Halina baba, halina mama. Baba yake mzungu, mama yake ni mashine. Sasa ngoja uone pale ninapoanza kuingia pale ndani. Haya, chukua ile dawa yangu ya kichawi, pasha ungo moto niondoke. Pasha moto ungo. Nataka niondoke, watu washuhudie. Ngoja uone hapa. Mimi sina kuonyesha bure. Na ni mchana wala sio usiku. Ngoja ushuhudie hapa. Hujawahi kuona, mimi nakuonyesha uchawi hadharani. Angalia wachawi wanavyopana ungo. Na lengo la kukufundisha haya, sikufundishi kwamba uwe mchawi. Nataka Watanzania mwelimike, mpende Mungu, tuache ushetani. Na mimi nimejifunza uchawi nikiwa na miaka 6. Nikaachana na uchawi, nikasema nimemrudia Mungu wangu. Angalia ungo unafuka moshi. Sijawashia kiberiti, ungo unafuka moshi. Eti wazee wangu nimewashia kiberiti, nimetumia dawa ya kichawi. Sasa naingia pale ndani. Ngoja ushuhudie ungo unapoanza kuondoka. Na sitofika mbali. Nitafika kwenye mnara pale, nitaanza kurudi. Haya. Ukagone ngende, ukagone marini, ukagone fungo, ukagone pawasa. Ndenge nini ndenge kama radi. Nataka niondoke salama, nirudi salama. Usivimbie kushoto wala kulia. Naomba niondoke salama. Na kabla sijaanza kuondoka, najua hata hapa wachawi wapo. Wanataka kwanza kuniwekea kizuizi nishindwe kuondoka. Sasa nataka niondoke salama. Wachawi wote wa hapa Kabwe ni wapumbavu, wafuga majini hamna akili. Kama kuna mchawi nijaribu mimi, usionee watu wengine. Na watukana wachawi kwa sababu najiamini. Sasa naingia kwenye ungo, alafu naanza kuondoka. Anaangalia yai, yai limeshaanza kuvimba pale. Ila mwingine mjinga wakati sikia muongo yule, jamani, ili yai si linaonekana limeanza kuvimba. Yai linapoanza kuvimba, uangalie naweza kuondoka vipi na ungo. Sasa ngoja ushuhudie. Kazi ya mchawi ni kuwanga. Mganga kazi yake ni kutambika. Kuwanga, wanawanga vipi? Lazima niwange na mimi niweze kuondoka. Kwa sababu unafikiri wachawi hawapo? Eti mzee, uchawi upo haupo? Huwezi kuamini uchawi haupo kama hujawahi kurogwa. Siku naamka asubuhi umenyolewa nywele zote sehemu za asili hazipo, ndio utaamini uchawi upo. Ila mimi nawatukana wachawi kwa sababu najiamini. Wachawi wapumbavu, wafuga majini hamna akili. Nimetokea Sumbawanga, kijiji kinaitwa Ikozi. Nenda pale kaulize kwa mama mtengeneza radi, unamkuta mama yangu mzazi. Najiamini mchana kweupe, natukana wachawi kwa sababu najiamini. Na kama kuna mchawi uko hapa niroge mimi nikuone wewe ni mjanja. Wote wapumbavu tu. Wewe unamuogopa mchawi, mrudie Mungu wako wewe. Mimi natoa siri za wachawi hadharani kwa sababu mchawi anaga akili. Hata ukiwa na milioni 100, mchawi hana uwezo wa kuchukua zile milioni 100, anakuharibia maisha yako basi. Sasa mchawi ana akili. Sasa naanza kuanga alafu naondoka. Utawezaje kuamini? Chipanzile kamei. Haya, ngoja ushuhudie. Haya, nawanga naondoka. Haya, wampepenyo. Nimesikia mjinga mwingine pembeni anacheka, eti anakata mauno.
Sijaja kukuonyesha na kata mauno ili na wanga niweze kuondoka. Haya, wewe mkunyunyu. Haya, hapa naanza kuingia kwenye ungo. Kuna watu wanacheka sana. Hata vitabu vya Mungu vinasema anayecheka leo atalia kesho. Uongo kweli? Sijaja kuwachekesha, mimi nawafundisha Watanzania tubadilike. Na ndio maana kampuni iliyoleta hapa inaitwa GRT, inapinga mauaji ya albino, ndoa jinsia moja. Ngoja uangalie hapa. Haya, kila nikijaribu kuondoka nashindwa, kila nikifanya hivi nashindwa. Anajua wachawi wapo. Haya, hebu mtaalamu wangu nakuomba njoo na wewe njoo. Mtaalamu wangu nakuomba njoo. Unajua kila kitu kuna kuzidiana. Eti mzee, uongo kweli? Kila kitu kuna kuzidiana, uongo kweli? Hey, hata mimi kazi nimefundishwa, hata uchawi nimefundishwa. Wewe unajua yote haya. Kuna kijana mmoja nitakapoanza kuondoka na ungo atasema baba nimeweka remote. Hebu njoo kijana mmoja hapa. Njoo kague kwanza kwenye ungo. Kijana mmoja nakuomba njoo. Yoyote mwenye akili timamu, kijana mmoja njoo. Anakuja kaka aliyevaa miwani. Ah, njoo. Nimefurahi sana. Kaka unaumwa macho? Ndio maana umevaa miwani. Mbona vifungo vingine hapa havipo vipi? Au umetoka kugombana? Umekunywa pombe? Sitaki kukaa na mtu aliyekunywa pombe. Umekunywa pombe? Wewe una akili timamu? Jambo zuri baya jambo nalitambua. Haya. Unajua nitakapoondoka peke yangu atasema kwamba labda nimeweka remote. Haya kijana kwanza sogea njoo. Toa yai, naomba kijana akague kwenye ungo. Kijana, nataka tuondoke mimi na wewe. Njoo, sogea, wewe sogea njoo. Wewe sogea njoo. Nikiondoka peke yangu watasema kwamba yeye ni mzoefu, nataka niondoke na wewe. Nataka tuondoke wote tukiwa watu wawili. Sawa kaka mkubwa? Haya, simamia hapa. Wewe njoo, usiogope kaka, usiogope. Nataka tuondoke mimi na wewe. Haya, hebu ingiza mguu wako kushoto hapo ndani. Ingiza mguu wa kushoto. Usiogope. Ingiza hapo ndani. Ingiza mguu wa kushoto. Sogezea kwa kule. Sogeza tena kwa kule. Haya, ingiza na mguu wa kulia. Haya, naomba nipatie hilo yai. Mpatie kijana mkononi. Aliwezi kuvimba zaidi hapo. Ndugu yangu kamekwa hapa kapakapa zaidi, mambo yakawe vizuri, watu wajifunze na wabaki kuwa salama. Haya kaka, nataka tuondoke mimi na wewe. Sawa kaka mkubwa? Ila sasa kila ni wewe usiangalie huko nyuma, angalia watu huko mbele. Mbona unaangalia huko nyuma? Kila nikijaribu kuondoka nashindwa. Kwa nini nashindwa? Unajua ndio maana nikasema kazi ni kuzidiana. Mzee, uongo kweli? Kazi ni kufanyeje? Ni kuzidiana. Kila nikijaribu kuondoka nashindwa, najiuliza kwa nini? Nimeshajua nini ambacho nimekosea. Kile ambacho nimekosea, namuita mtaalamu wangu akimalizia yeye ndo aweze kuondoka na wewe. Kwa hiyo na wewe naomba usiogope. Mimi nimeshindwa kuondoka kwa sababu najua kuna kitu nimekikosea. Ila mtaalamu wangu nataka uondoke naye. Sawa kaka mkubwa eh?
Haya, ngoja kwanza apae mara moja, si ndio ndugu zangu? Watu wamekaa muda mrefu hawataki maneno. Kiongea sana watasema anaongea sana, vitendo havionekani. Vua viatu kwanza, si huyu hapa anapana ungo. Unasemaje uwezekani wakati hujahakiki? Kaa angalia, tuliza akili yako, vua viatu vyako wala usiwe na hofu. Nina dakika 10, naomba tusimame hapo hapo, naomba tusimame. Ukienda msibani wenzio wanalia na wewe lia. Ukienda msibani wenzio wanalia wanacheka, watasema umemuua marehemu. Nicholele duara sasa, vue viatu hapo pale kwenye ungo. Na ninasema kisipopana ungo, shikeni mawe fimbo mnichape hadharani hapa hapa na kuonesha bure. Kiingilio ni macho yako. I show you magic free. Angalia bure, ukichoka unaondoka. Usije ukasema pale kiingilio pesa, utanipa nini na ubaki na nini? Haya, vua viatu vyako, nenda kaweke pale. Ba mkubwa, nitolee na lile joka kubwa. Weka vyote hapa kwa pamoja, afu nipatie ile dawa yangu wa Tanzania waone. Msikae huko kwenye biashara za watu. Sogeni usawa mwisho kwenye mstari huko ndugu zangu. Sogea mbele, sio naambia sogea mbele umerudi nyuma. Sogea mbele na huko sogeni mbele. Hapo safi, na huko sogeni mbele. Sasa mtu unamwambia sogea mbele, amenuna kama ametoroka mochwari. Sogea hivi, unaogopa nini ndugu yangu? Unaambia sogea mbele, unarudi nyuma. Na siku ukiambiwa urudi nyuma. Haya, naomba tusogeni mbele hapo, naomba tusimame kidogo. Nataka duara, naomba tusimame hapo. Haya, mwaka si wako, mwaka umekuta. Wiso ukagone fungo kagone pawasa fungo karamsiki tari taronga na sabani mwenye nkuru kwa mzee Makumba. Ukagone fungo kagone pawasa ukagone nyamongo kagone. Haya, nenda kasimame kwenye ungo, toa joka langu weka pale tu. Ambapo sikuvimalizia mida ile ndio nataka nivimalizie saizi. Utawezeje wewe mawazo yako yawe huku? Naomba sogea kwa hapa.
Una simu yako ya kamera, ruksa kupiga picha somo la kihistoria. Sikupanga kumalizia, lakini nikasema ngoja nimalizie. Haya, naomba nenda kakae pale kwenye ungo. Usije ukasema haiwezekani, asiyoliweza babako ndio anaweza. Simama pale. Na maajabu hayajaanza leo, walianza mitume. Nabii Isa Yesu Kristo naye alifanya maajabu. Kipande cha mkate walikula wengi, vipofu waliona, viwete walitembea. Hata yale yalikuwa maajabu, hata mimi nayafanya maajabu. Hata mzungu ametengeneza ndege inaruka bila rubani. Sasa utasemeje huyo hawezi kupana ungo? Simamia kwa pale ni washangaze wasomi. Na ninapenda nisimame na msomi atajua nini ninachozungumza. Ila naomba nitoe tahadhari. Wote mliosimama hapa, usijiamini sana pochi yako ya nyuma, angalia wavuvi wa nchi kavu. Kuna watu wako hapa hawatumii chambo wala ndoano. Na ukiibiwa nauli ndio moto utauona, njia za mkato utazijua ghafla. Kwa hiyo ukisimama hapa naomba ujilinde. Kuna watu wanaibiwa misikitini, makanisani, itakuja hapa. Kuna watu wanaibiwa hata misibani. Haya, nenda kakae kwenye ungo watu waone. Hapa kiingilio ni macho yako tu. Angalia bure, kuchoka unaondoka. Na ambaye uko hapa leo uje na mbavu za spare, maana utacheka mpaka meno atoe jasho. Toa yule joka, weka kwa pale. Si nimeongea mara mbili hizo, mara tatu. Naomba nitolee na huyo nyoka niwekee pale, ni washangazi wasomi. Nikisipofanya haya yote, shika mawe fimbo unichape hadharani. Nitakuwa muongo, nimekuja kuwadanganyeni. Naomba watoto wadogo wote njooni msimame huku. Watoto wadogo wote simama huku. Ukijiona hujabale hujavunja ungo, akili yako ya kitoto njoo huku. Nataka nisimame na watu wazima. Nataka niwashangaze wa Tanzania. Niliwezaje kumshangaza mkuu wa mkoa kipindi hicho wa Dar es Salaam pale Paul Makonda, viwanja vya Mnazi Mmoja? Sasa wewe kelele sitaki. Tayari kila kitu vyangu umeshaniandalia. Naomba niletee dawa yangu nipake watu washuhudie. Njoo sasa kwa hapo. Unaogopa nini? Wewe unaogopa nyoka, kati nyingine unayo kwenye suruali. Sogea kwa hapa. Kila mmoja aweze kwenda kuangalia anawezeje kupaa kwenye ungo, ila afiki mbali, anafika usawa kwenye spika na kwenda kurudi chini. Na nikisipo yafanya, shika mawe fimbo ni chape hadharani watu wa Mungu. Nimesema sijasema ndugu zangu? Nimesema sijasema? Na usitoe hata mia yako. Wewe akili yako sio nzuri. Nimemsikia mimi nafanya hivi eti haiwezekani. Isiwezekane kwa ajili gani? Anaomba nenda kasimame kwa pale. Kila mmoja ashuhudie uchawi upo, mila zipo. Ila huwezi ukaamini uchawi kama hujarogwa. Ila subiri siku ulale, ukute nywele zako za sehemu za siri zimehamia puani, utaamini uchawi upo. Uchawi upo, mila zipo. Na ndio maana hata rais anaheshimu mila, anapoapishwa anamwekea kigoda pamoja na ngao. Zile ni mila. Kwa nini wasimwekee sofa na TV akawa anaangalia? Kwa sababu mila zipo. Mdharau mila siku zote ni mtumwa. Naomba simama kwa pale kwenye ungo watu wote waone. Nina dakika 10 na usiniambie nifanye haraka, hujaniajiri brother. Ukiona unachelewa chapa alama, kusimama na kuondoka ni hiari yako mwenyewe. Hapa ni taratibu, unataka kuangalia tu za akili yako. Ukiona unachelewa unaondoka. Mimi nafanya geti, fanya haraka haraka, si uende guest, unafanyiwa haraka, unapewa na hela kula. Hapa taratibu, weka msimamo kwa pale. Simama kwa pale, ni washangazi wa Tanzania. Takaa tu ba mkubwa. Sasa naomba kijana, weka mkono mmoja hapa. Mfundishe jinsi ya kwenda kuanga wa Tanzania waone. Weka mkono mmoja hapa, nataka safari ya matumaini ianze. Una simu ya kamera, ruksa kupiga picha. Ila pindi nitakapoenda kumtoa nyoka wangu mwenye vichwa viwili hauruhusiwi kupiga picha. Naomba nipatie dawa nipake mkononi, safari yangu ianze. Wengi wakasema kijana mdogo aonesha uchawi hadharani, nikasema sio uchawi bali ni science. Na leo tunapinga ushoga, tunapinga ndoa jinsia moja, tunapinga usagaji. Sasa ngoja nikuoneshe kwa nini kampuni yetu Kazamini. Na leo nimekuja na vyakula 9. Baada ya kumaliza hivi nikuoneshe mtu ukienda kutumia unajiandaa kuwa shoga. Na nchi za wenzetu zikasema nchi ambayo itapinga itapewa msaada. Utabishana na mzungu wewe. Maana Watanzania wote hata majina tunatumia majina ya wazungu. Uongo ndugu yangu? Kwa mfano rafiki yangu unaitwa nani? Unaitwa Elia, si ndio? Haya. Kila majina yote tunatumia wazungu. Kuna mtu anaitwa Muhammad, jina la Kiarabu. Uongo kweli? Majina ya Watanzania ni mawili, mateso na shida, ndio majina ya rais ya Watanzania. Sasa naomba nimepaka dawa, niwekee maji ya ufuu wa Tanzania waone. Ngoja ushuhudie siri katika mpango wa Korombo Stick, alafu nisome dua. Nenda kamzungushie pale, safari anze. Nitasoma dua zangu tatu za Korombo za 120. Nikisema ukagone fungo kagone pawasa, fungo karamsiki tari taronga na sabani mwenye mkuru kwa mzee Makumba. Naomba ufanye kama vile viwanja vya Mnazi Mmoja, kila mmoja ashuhudie. Geukia upande wa huku, safari ianze. Hapo nimesema tusogeni mbele mwisho kwenye mstari. Nataka duara dogo sana. Hapo sogea kwa hivi, uliye kasi mama, mtu asije akakwambia unaniziba. Ukitaka kupumzika kuna sehemu zake. Hapo sogeni usawa huu. Sogea hivi, mtu asije akakwambia unaniziba, yeye ndo asimame. Angalia siri. Na nimemsikia mbele huyu kila siku yuko. Ukitaka sehemu nenda kaombe kazi mahakamani, ndio hapana kelele. Ba mkubwa tayari, weka mkono mmoja hapa nisome dua yangu wa Tanzania waone. Na hapo sogeni mbele kidogo sawa huu. Sogea mbele, unaogopa nini mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume unamwambia sogea, anabaki anarudi nyuma. Unaweza kuta unarudi nyuma, mwenzio amefungua zipu, itakuletea shida. Sasa nimekalia mlenda, amekalia mlenda. Haya, mwaka si wako, mwaka umeukuta. Wiso ukagone fungo, ukagone pawasa, ukagone nyamongo, ukagane ngende. Hebu duka ni washangaze wa Tanzania. Shuka kwanza mara moja, niletee ungo niwaoneshe watu. Kea ya kwanza nataka ni ugandishe ungo ugande. Naomba sasa, hebu naomba hapa niachie njia hapa. Wewe simama hivi. Watoto wadogo wote naombeni njia hiyo hapo, piteni wote, ondoka wote. Watoto wadogo toka wote. Ukijiona hata mtu mzima una akili ya kitoto unaondoka. Unafikiri kila mtu mzima ana akili timamu? Kama una miaka 30 afu unalala sebuleni kwa dada yako, shemeji yako, afu umenyoa kiduku, sasa una akili timamu? Na unapoishi kwa shemeji yako lazima uwe na heshima. Ukiona unagombana unaanza kuwaza kwamba kesho ndo tunaondoka nini? Angalia shiri. Ah, naona usomea dua, niwekee maji. Weka maji ya ufuni, some dua Watanzania waone. Una simu ya kamera, piga picha. Anaisomea dua. Nasema ukagone fungo, ukagone pawasa, ukagone nyamongo, ukagone ngende, ukagone kichi. Wali mchenjero hapa mwamba mwakapembe na mkwako atitutuvu. Atole simba sonda nwaza mkakare mionga mpenya mako atikumbanga ndenge kamba radi mboti ya pamba timbeto na ngai. Na tuna robina ngaza limo pa simba mikorozo ngaza mbesa ngoke nshasa goti gongo bobo kiona na kubara na ngai bobo kiona na kutuna yo boke ndi mama na meri na bisu na mutena shura bie. Lazima nisomee dua ndo ipae. Kila kitu kina mila zake. Uongo kweli ndugu yangu? Hata mke wako hawezi kukulazimisha umuingilia kati jamaa amelala. Sasa ongeza pale, simama kwa pale. Sasa niende kuugandisha ungo. Nimesema watoto wadogo wote ondoka wote. Ukijiona mtoto achia njia, unyuka ondoka wote. Nataka watu wazima tu wenye akili timamu ambao wanajua nini ninachozungumza, ambao wanajua maisha. Sasa ba mkubwa, nataka tuende kusafiri. Isogeze na ile nyoka watu wote waone. Sogeza na ile nyoka, usiogope, simama kwa hapa. Wewe leo ni steering. Na steering afi mpaka mwisho wa picha. Uongo kweli? Sogea kwa hapa ndugu yangu. Aya, kamata ungo sasa. Kamata ungo, nilikuwa nakutania wewe, uwezi ukaenda ukapaa, sawa? Ila ungeenda kupaa ingetokea ajali, ni kama ajali zingine. Umeelewa vizuri ba mkubwa? Sawa rafiki yangu. Haya, msogeze nyoka, weka kwa hapa, mwangie kushoto, funua iweke hapo, safari ianze. Nina dakika 15. Utawezeje kuamini? Sasa unaogopa nyoka. Na kuna mwingine mimi nayafanya haya, eti hayo ni mazingaombwe tu. Acha kile kipumbavu. Mazingaombwe yako chumbani kwako, mnalala wawili miezi 9, mko watatu, yale ndio mazingaombwe, ila wewe hujui tu. Mimi nakuonesha tu elimu dakika 2, uangalie kampuni yetu GRT inapinga mauaji ya rubino, ndoa jinsia moja, unyanyasaji wa kijinsia ndio inaopinga hapa. Nikasema ngoja ushuhudie kwamba leo watu wanatengenezewa kuwa mashoga baadaye. Leo mtoto wa kiume homoni zake za kike, angalia siri. Leo mtoto wa kiume akitembea utafikiri bata anavuka barabara, angalia siri. Tayari. Haya, izungushe maji, itoe ile nyoka yenye vichwa viwili, weka pale ipae, watu wote waone. Ngoja nikuoneshe niliwezeje kuwashangaza Watanzania wote, niliwezeje kumshangaza waziri wa michezo. Weka kwa pale, kila mmoja ashuhudie, watu wote waone. Na mimi sio mjinga, nikusanye nikate kibali halmashauri, nijaze watu hivi afu nikuoneshe vitu vya kijinga. Hii serikali ya awamu ya 6 kila kitu inataka kinyooke. Uongo ndugu zangu? Ukiona mtu amekusanya hivi ujue hata serikali anatambua. Sio unakaa pembeni kichwa kaa kiazi eti muongo. Mimi ukiniita muongo na fly, kwa sababu uongo ndio sifa kubwa ya mwanaume. Alianza kuongopewa mama yako kazaliwa wewe. Unafikiri angemwambia kweli anazibua vyo angemkubalia? Naomba nipatie namna hii. Na wa Tanzania sisi tunajua hatupendani, tumebarikiwa fitina, majungu na dharau. Ninayafanya hivi eti muongo huyo. Sasa kama ni muongo afu nimekuja na gari la kutembelea, sina uongo wa faida. We mkweli, hata baisikeli ya kuendea chooni una ukweli wako unakusaidia nini? Wewe kazi yako unahesabu miaka, wenzao wanahesabu hela, unahesabu miaka. Eti ndatoboa tu, angalia siri hii. Ah, ndo lazima ngozi nyeusi mimi najua tunabishana hadi na redio. Redio inasema saa 6, nasema simu yangu imesema kasoro, yeye anaiamini redio. Nyosha hivi mikono yako sasa, weka kwa hivi. Na hasa ngozi sisi nyeusi. Mtanzania waamini mpaka aone. Mtanzania hata akiua kunguni aamini mpaka anuse. Nasikia hapa nimeua. Anampiga mwizi mpaka anakufa, bado haamini mpaka achome moto na tairi. Ngoja ushuhudie, hapana kuonesha bure brother. Usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Duniani kila kitu tulifundishwa. Hata kuvaa chupi ulifundishwa. Kitu ambacho kufundishwa ni kimoja tu, ndio ulijifundisha wewe mwenyewe. Angalia siri, nadhani mnakijua. Hiyo ndio ulijikadiria. Haya, mwakasi wako ukagone kwa Chipanza, ukagone ngende. Sasa tayari. Sasa ba mkubwa mtoe na huyo nyoka sasa muweke kwa hapa. Sasa ndio nataka nianze. Mkunje ile shati mkono, fanya haraka haraka ba mkubwa, na dakika 15 kuna watu wanasafiri hapa. Kila mmoja ashuhudie aende kuhadisia. Utawezaje kuamini bila kwenda kuona? Nataka wote mshuhudie, si ndio ndugu zangu? Kampuni yetu inapinga mauaji ya rubino, inapinga ndoa jinsia moja. Kwanza wangapi wako hapa wanasema ushoga ukubaliki Tanzania? Nyosha mkono juu niangalie mashoga nimesimama nao wangapi. Nyosha mkono wako juu hapo hapo ulipo.
Kumbe wengi mnakubaliana na hakuna dini ambayo inakubali ushoga, lakini mwingine hajanyoosha. Maana yeye unaweza kukuta si tayari sasa mkubwa, niandalie vitu vyangu vyote, weka kwa pale tufanye kwa haraka. Sasa kijana, mfungue kifungo, mkunje shati hili na hili la huku. Sasa wewe huwezi kwenda kupaa. Nataka unyoka yule mwenye vichwa viwili nimweke hapa, yule ndo anayeenda kupaa. Wewe utaachia tu ungo. Sawa rafiki yangu? Wewe utafanya, nimesema nikisipofanya shika mawe fimbo ni chape hadharani. Wewe utakachokifanya utauachia ungo. Na huyu nyoka ana vichwa viwili. Kuna watu nimewasikia wapumbavu wa akili, eti ile nyoka ameitoa meno. Nyoka unaitoaga meno. Unapoenda unakuitoa meno na kwenda kuidaka, kipi kinatangulia? Na kuna watu akili zao sio nzuri, wanakalili eti nyoka akikugonga hapa funga kamba, eti sumu haitapita juu. Kuna nyoka anaitwa koboko, anagonga kichwa, kamba unafunga wapi? Utajikaza shingoni, utajinyonga kabla sumu ya nyoka. Au amegonga DSTV huku, kamba utafunga wapi? Sasa ngoja nikuoneshe hapa. Baba mkubwa itikise ile nyoka, ijaze hasira imgonge, safari ya matumaini ianze. Simama hapo wala usiwe na hofu. Nimesema nikisipo yafanya yoshika mawe fimbo ni chape hadharani. Baba mkubwa amekaa vizuri. Twende moja kwa moja. Sasa na mimi ile nyoka nisogezee sanduku alafu litikise wasomi waone. Nataka nisimame na wasomi watajua nini ninachozungumza. Nikikaa na mvuta bangi hawezi kuelewa nazungumza nini. Maana mvuta bangi akili zake zinaenda lesi kuliko kitu cha maana. Anavuta bangi ya 500 anawaza kwenda Marekani na ya kuingia uwanja wa Songwe ana. Sasa si tayari. Sasa nataka itikise, alafu nataka nikitikisa nikuoneshe wewe ambaye unabishaga. Unasemaga sumu ya nyoka dawa yake ni kufunga kamba. Acha ujinga. Utaenda porini bahati mbaya, umepumzika, nyoka yuko kichwani amekugonga. Tiba ya kwanza ya nyoka unajitibu kwa kutumia. Na kwa nini nyoka anatembea naye? Sasa nataka nikuoneshe hapa, nataka nikuoneshe mambo ya kisayansi. Mimi sio mchawi, ila nakuonesha vitu ambavyo ukiviona unaweza kusema mchawi. Na ndio maana baadaye tutaenda kukuonesha vile vyakula ambavyo mtu akila anajiandaa kuwa shoga. Vimeanza mashuleni, vimeanza hadi kwa watu wengine. Sasa mimi ninachotaka nikufanye ni kuonesha kwamba watu tunakumbushana turudi mila za zamani, lakini watu wengi mila za zamani wameziacha. Sasa mimi nyoka ni nyeusi, nataka niitingishe ile nyoka, nataka ikugonge hapa, sawa? Simama hapo, una hofu ya nini? Wewe unasema hamna nyoka, njoo ingize mkono wako kama dakika mbili hajakubadilisha jina. Ulikuwa unaitwa Hamisi ukaitwa marehemu Hamisi. Ikikugonga hapo ile nyoka, nyoka yangu ujue kwamba sijaitoa meno, ina sifa mbili. Huu mkono wote utabadilika rangi, utakuwa mweusi mpaka usawa huu. Nisikilize kwa umakini, acha wenge. Huu mkono wote utabadilika rangi, utakuwa mweusi. Wote tunaona, si ndio ndugu zangu? Utafika mpaka hapa. Ikienda sumu nitaizuia sumu ifike hapa. Alafu ikifika hapa nitakuonesha tiba ya nyoka ni nini. Baada hapo unaiweka na hata kugonga kwa kutumia kichwa kimoja tu, maana ana vichwa viwili, sawa? Hata yule nyoka mwingine anagongaga kwa kutumia kichwa kimoja tu. Sawa ba mkubwa? Kwa akikugonga hapa, umenielewa vizuri ba mkubwa? Huu mkono wote utabadilika rangi, utakuwa mweusi kama nyoka, sawa? Ukibadilika nyoka nitakuonesha tiba ya kwanza ya nyoka, alafu nikuoneshe na mfumo wa vyakula. Hebu naomba kwanza ba mkubwa nipatie kipande kila kisu. Nipatie kisu nikatie sasa watu wote waone. Watu wamekaa muda mrefu sana. Hawataki niongee sana, baadaye watanidharau. Kijana mdogo muongo, mimi sijaja kuuza dawa kwanza. Usije ukakaa pembeni tatatuuzia dawa. Ukitaka dawa nenda duka la Maranatha, nenda Rufaa, nenda mkoani. Mimi siuzi dawa wala usinifananisha na ambao siwahi kuwaona. Maana sio kila anayechuchumaa anajisaidia, mwingine anapumzika tu. Kwa hiyo usipende sana kufananisha watu. Eti ni wale wale unafananisha watu. Usifananishe watu. Angalia sasa hapa mimi nakuonesha tiba ya nyoka. Tiba ya nyoka hujui kwamba ni limao. Ila wewe hujui. Sasa chagua rafiki yangu. Huyu nyoka akikugonga hapa nitakutengenezea tiba kwa dakika 2 ya matunda, sawa? Ambao ndio nitakao kutibu. Chagua. Tutengeneze kwanza imekung'ate kwanza. Kijana, eti tengeneza kwanza, nitengeneze kwanza. Hebu naomba nipatie hilo kopo. Mimi siuzi dawa, angalia hapa. Kusimama hapa wewe kwako sio mpango wako, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Hakika anachokwambia. Ila ukiona unachelewa unaondoka, usiniambie nifanye haraka, hujaniajiri. Shika hivi. Waoneshe watu ile kopo lina nini. Maana hawachelewi kusema aliliandaa. Mimi najua ngozi nyeusi, fitina, majungu, dharau. Na Watanzania tupendi kujifunza vitu vya maana. Hapa angekuwa amesimama ni Diamond, watu wangepanda hadi juu ya mti. Tena angewafundisha hadi vijana upumbavu, angesema vueni mashati vijana, watu wanavua mashati, ana mke na watoto. Zungurusha shati, angezungurusha utafikia amelipwa hela yeye. Amelipwa hela na kuvulisha shati wewe. Wale leo uone hata Diamond amewafundisha vijana upumbavu, anawabebesha mabegi migongoni, hawana safari za kwenda. Leo kila kijana ana begi mgongoni. Mwenzio anabeba begi anaenda kufanya show Ulaya. Unabeba begi unanuka chawa. Titimisha robaro. Unajua neno sharobaro Uganda maana yake ni kicheche. Wewe umekuwa kicheche, unajifahamu kicheche? Sasa ngoja nikuoneshe hapa. Sasa mimi nataka nikuoneshe tiba nyoka gonge niondoke zangu. Naomba nipatie kopo ni washangaza wa Tanzania. Wewe naomba utulivu wewe. Ngoja, kuna kitu mo ndani? Kuna kitu?
Siku zote mtu mjanja ataitikia kwa umakini, anataka ajifunze kazi kwa mnafiki. Amezaliwa Uyole, amekulia saa, yeye anajua Tanzania nzima ni Wasafwa. Angalia shida au Wanyakyusa. Humo ndani hakuna kitu chochote. Sasa nataka tutengeneze sumu ya nyoka. Weka kwa pale watu wote waone. Alafu akugonge niweke ipale niondoke zangu. Unajua kisayansi mtu ukiwa hata hujasoma, umezunguka mikoa zaidi ya 15 Tanzania, wewe elimu yako inakuwa ni zaidi ya chuo. Sasa hujasoma, elimu huna, pesa huna. Kila ukiona watu utasikia muongo yule. Kuna watu wako hapo akienda hata kanisani utasikia mchungaji ameanza kunenepa sana. Ukiona mchungaji ananenepa ujua na waumini wengi. Utanenepa una muumini. Angalia shida. Kanisa bila watu ni sawa sawa shule ambayo haina mwanafunzi hata mmoja. Uongo kweli? Fungu la 10 litatoka wapi? Angalia sisi tutajitolea wewe. Haya sasa naomba weka pale sasa ni washangazi wa Tanzania wenzangu kwamba hizi ni harakati za mwisho. Watu wanapenda pesa kuliko roho za watu. Watu wanatengeneza shida, wanakuja kutengeneza mashoga baadaye. Leo ukienda Mbeya pazuri usiku unakuta wanawake 20, mashoga 20. Wako sare sare. Ukileo unaweza ukajipindua ukatoka na shoga ukaenda kujihakikia nyumbani kama hata kopi. Leo mwanaume aogope kumcharaza mwanaume mwenzie. Tena unakuta shoga mwenyewe sura mbovu utafikia anakunya kwenye mvua. Wewe unaenda kumcharaza mwenzio. Hebu chungulia humo ndani kuna kitu gani? Hakuna kitu chochote. Sasa mimi nataka nikuoneshe tiba ya nyoka kwa dakika 2. Kamlia limao nimalize dakika 5 niondoke zangu ba mkubwa. Watu wamekaa muda mrefu. Na nimeahidi nikisipofanya haya yote washike mawe fimbo wanichape hadharani. Sasa kumbe tiba ya nyoka ni limao ila mtu hujui. Kwa sababu kwanza hata limao ukiwa akili yako ina sense unajua kabisa kwamba limao ni tiba. Kumbe limao hata ambaye uko hapa wewe una michirizi kwenye mapaja, maana kuna watu wana michirizi utafikiri pweza. Umeelewa vizuri? Kumbe nenda kachukua limao, vua nguo zako zote, jipake kwenye mapaja yako, fanya siku 3. Usiku unapolala, asubuhi unaoga, fanya siku 3. Siku ya 4 utakuta michirizi kwisha, utafikiri pasi walikunyoshia pasi. Una mtoto wako amechelewa kutembea, huku unatengeneza sumu ya nyoka ile na kufundisha nawe na tiba. Una mtoto amechelewa kutembea, nenda kachukue ganda la limao, likatekate ili ganda lake limenye, litwange, pata unga wake, changanya mafuta ya mawese, changanya na mafuta ya nazi, mpake ule mtoto siku 8 mfululizo, mishipa yote itakunjuka, mtoto atatembea vizuri. Wewe mtoto achelewa kutembea tu wamemloga. Watakuroga wewe mtoto wako wakuroge wewe, una hata 100 unawaza hadi kichwa kinakuwa kikubwa. Waje kumloga jiala machembo akuroge wewe. Shida utafikiri unazipigia simu, nimerogwa na mama yangu. Kuna jitu liko hapa linaamini mama yake anaweza akamloga. Yaani mama yako atunze mimba miezi 9 aje kuloga ukubwani brother. Huo ni ukosefu wa akili. Na ukiamini sana uchawi utakufa maskini brother. Sasa naweka limao, siweki uchawi wala ilizi. Hii ni tiba ya nyoka. Mimi siuzi dawa, sio mganga wa jadi. Maana kuna watu wako hapa wanatembea na ilizi baada ya kutembea na hela. Jitu liko hapa linamiliki ilizi hadi 6, eti hapa ya kunilinda, ilizi kulinda wewe. Alafu ilizi baada ikulinda wewe, wewe ndio unailinda ilizi. Asubuhi ukiamka unaenda kuangalia imekatika au ipo. Sasa yenyewe si ndio itakiwa ikikatika ikwambie umeniangusha niokote. Naamini uchawi. Leo kuna jitu liko hapa linaamini mkono wa rubino unaleta utajiri. Fanya kazi kwa bidii, tunza kidogo kitakuwa kikubwa ndio utatajirika. Weka humo ndani. Unataka utajiri unapata 10,000 unakula 9,500, 500 itakuja hadi uje utajirike utunze 500 ngapi? Naweka pilipili hoho ni tiba ya nyoka. Wewe unaelewa? Sasa mtu ukimuuliza pilipili hoho inasaidia nini mtu ajui. Si wa Tanzania tunatembea kama kondoo bwana aliyepotea njia. Mtanzania yuko hapa amesimama, basikia huko anaita mwizi, anakimbilia utafikia ameibiwa yeye. Na akifika kule aulizi ameibiwa nini, yeye ni kushika jiwe na kumbona bila hata kufanya tathmini, je, kweli ameiba? Labda alimshika ugoni mwenzie amemwitia mwizi. Sasa unajua hiyo pilipili hoho kazi yake ni nini? Hii pilipili hoho ambayo uko hapa, una mguu yako inakufa ganzi. Yoyote ambayo uko hapa, nenda kachukua pilipili hoho twanga. Ukitwanga pilipili hoho changanya na mdalasini, changanya na mafuta ya mawese kijiko kimoja, paka miguuni, ganzi yote kuisha. Na ukiona mtu yote unasimama dakika 5 6 miguu inakufa ganzi, hizo ni dalili. Na kama unabisha kila mmoja muangalie mwenzie alivyosimama, utagundua ni mgonjwa. Kwanza kila mmoja amekaa kwa pozi lake tofauti. Kuna mtoto amekaa utafikiri na winda kitu, hapana, anajipa balance ya kusimama vizuri. Miguu imechoka. Mwingine amesimama hapa mkono mmoja ameshika kiunoni. Wewe unaweza ukasema amekaa kimapozi, hapana, anakipa support kiuno. Tayari kiuno kwake sio salama. Na injini kubwa ya mwanaume ni kiuno. Huwezi kuona kiuno kinakusumbua ukafanya lile tendo. Ni sawa sawa shoga hawezi kufanya tendo la ndoa kwa sababu gani? Mwanaume yote ili ufanye kitu chochote kigumu lazima ukaze makalio. Hata gari nikikwambia sukuma ukiwa umejiachia gari aliondoki. Na ndio maana shoga zile fuse zote zinakuwa zimeachia. Huwezi kufanya kazi ngumu. Utaishia kuvaa pampers kama mtoto. Angalia siri hii. Nimeweka hapa na kueleza bure tu brother. Ukinijadili shauri yako, msomi atajua nazungumza nini. Hii hapa ni karoti. Sasa mtu kimuuliza karoti inasaidia ni mtu ajui. Nisikilize. Wewe mwanamama ambaye unapata hedhi kwa maumivu makali. Mwanamama inatakiwa anapoenda kwenye siku zake, kwenye mfumo wa siku zake aende siku 3. Kuna wengine mko hapa mnaenda utafikiri unaangalia season wiki 2. Mzee kila kitu kila siku akitaka kujaribu vipi tuanze, utasikia bado, ila leo imepungua kidogo, si itakata kesho.
Kesho hivyo hivyo, kesho hivyo hivyo. Unatengeneza michepuko ambayo haina sababu. Leo kuna watu wanapata hizi utafikiri uchungu. Kumbe mama ambaye una overbleed, siku zako zinapishana kama taruma ya reli. Leo tarehe 20, leo tarehe 30. Mimi siku zida wanakufundisha ukafanye wewe. Nenda kachukue karoti, menya maganda yake. Hii karoti moja. Nenda kachukue nazi, ichome kifu chake cha nazi, kwangua majivu yake. Alafu nenda kachukue na ganda la tango, vitwange kwa pamoja. Ukitwanga kwa pamoja, weka kwenye glasi moja, kunywa siku 5 mfululizo. Inaenda kusafisha mfumo wote wa system ya mrija ya uzazi. Malazi yote ya PID kwisha. Ulitumia sana vidonge vya majira, sindano, uzazi wa mpango, inaenda kusafisha. Malizia hiyo karoti, nimalize niondoke zangu ba mkubwa. Msomi ataelewa nazungumza nini. Unajua hata kuzaliwa ufupi ni ugonjwa, urefu tulionao ni ugonjwa huu. Ulishaona mzungu kituko. Ushaona mzungu wa ndunje hivi, siku yetu Afrika kuzaa vituko kawaida. Nakuta amezaa mtoto mrefu kata ila bajaji, unafurahi. Nimezaa mwanangu, nazaa comedy Ulaya bila kwenda kujijua. Weka tangawizi humo ndani. Nimalize somo langu, msomi atajua. Hii ni tangawizi. Wewe unajua kazi ya tangawizi? Hii tangawizi, mtu ambaye unasumbuliwa na jipu, mnasemaga dawa jipu ni kwenda kukamua, acha ujinga. Dawa jipu ni kwenda kulipoteza. Nenda chukua hii tangawizi, jisugulie kwenye jipu. Chukua kitunguu saumu kale ka kipande kamoja. Vigandisha kwa pamoja, funga na lamba hadi kesho yake utakuta jipu limesinyaa. Fanya hivyo siku 2, jipu lote linapotea. Kwa kutumia hii, sio uchawi, sio unaamini nimerogwa. Yaani kuna jitu liko hapa, panya akipita dalili ndo asikia mchawi ndo anaingia. Imekuona wewe, imekimbilia juu. Yaani nimerogwa. Kuna watu wako hapa wanatembea kwa, ukienda nyumbani kwao wamechemsha mamizizi yako hivi. Nasikia dawa ya kinga hii ya nini? Sasa umeshaweka tangawizi, weka kitunguu maji nimalize hapa, nimgongeshe nyoka nichape zangu laba. Mimi nakuonesha bure, mtu wa Mungu. Na ndio maana leo hata ukifanya research, nenda makanisani. Watu wanajaa makanisani mpaka wanakosa nafasi. Wote ukiwauliza ni shida. Nasikia mimi nimekuja kwa mchungaji aniombee ili nizae. Nimekuja kwa mchungaji maisha magumu. Kwa hiyo ndo anaweza akawa yeye mwenyewe ana watoto mchungaji, si angeanza nao wa kwake. Angalia shida. Hiki ni kitunguu. Wewe unajua kazi ya kitunguu. Mtu ambaye unasumbuliwa na macho, kwanza kitunguu kinakupa ripoti kwamba ni tiba. Ukiona katakata kikigusana na macho kinaleta tabu. Nenda kachukue kitunguu maji, katakata, twanga unga wake, weka kwenye maji glasi safi, chukua kitambaa cha leso enga chief kama hii, chovya kwenye maji, jisugulie siku 7, macho umeyafumba, inasafisha lensi ya macho na macho ataona vizuri kabisa. Unajua kwa nini sungura anywi maji na anaishi? Kwa nini simbi sianywe maji? Anakula majani, anakula matunda. Matunda yale mengine ni tiba, mengine ni lishe, na anaishi muda mwingi. Nyani porini anaishi miaka 300. Anakula matunda mengine, matunda ni tiba, mengine anaishi. Lakini si leo hatujui. Ngoja nikuoneshe hapa. Watanzania wengi hatuna tabia kusoma hata vitabu. Malizia mara mwisho nimalize hapa baba mkubwa. Watu wamekaa muda mrefu hawataki maneno. Leo kuna mtu uko hapa, mtoto wako anafeli kwenye mitihani, unamchapa viboko, unaenda kwa mganga eti mpe mtoto wangu dawa kuongeza akili. Mtoto kutokuwa na akili maana yake hana kumbukumbu na kile anachofundishwa na walimu. Kumbe ndani ya wiki kuna siku 7. Mtoto wako mpe parachichi katika wiki hata mara 5. Parachichi inaenda kujenga kumbukumbu za mtu yote kuwa timamu. Parachichi. Na ndio maana fanya research, mikoa yote wanaolima maparachichi ndio mikoa wanaongoza wasomi. Njombe kwa Mnyakyusa, Mchaga, Mwaya, na ndio mikoa wanaolima ndizi na maparachichi. Huwezi ukaenda ofisi yote ukamkosa Mnyakyusa, Mchaga, Mwaya, hayo makabila. Nimemsikia mwingine eti Msafa. Msafa mpe kague pombe kali au vipi? Angalia siri, weka humo ndani. Ni ndugu zangu, niliona mmenuna, nilitaka tucheke. Angalia siri. Ushaona kuna waziri Msafa, weka humo ndani. Sasa ngoja tushuhudie haya matunda ni tiba. Wenyewe kazi kusema sasa tayari. Sasa nataka tuhakiki, je, tukienda kumgongesha unyoka atapona kwa dakika 2? Tunataka tufanye research, si ndio ndugu zangu? Matunda ni tiba. Leo kuna kijana uko hapo unatoa mbegu hazina uwezo wa kuzalisha. Wewe unafikiri kila mbegu inaweza kuzalisha? Unaweza kuwa unatoa povu unacheka cheka tu. Unamwingilia mkeo wajua hata kama umemaliza mpaka kuuliza eti wewe tayari, utasikia mimi kitambo unashikashika ndevu tu. Na ndio maana hata fanya research, mtoto anampenda mama yake kuliko baba yake. Mama ana uhakika ni wa kwake, baba ni kumbukumbu tu. Ukienda Switzerland, mtoto wa dada yako ndo anayelisi mali yako wewe. Maana wanajua mtoto wa dada yako wewe ni damu yako wewe. Mtoto wa mwanaume mtoto wako wanajua sio wa kwako wewe. Hata machifu wa zamani waliishi katika imani hiyo. Unapokuwa na watoto watatu, mixer wawili, jua mwingine ndio maana mwenyewe unakuta mmoja unampenda mwingine humpendi. Hata mimi nampenda mamangu kuliko babangu. Hata ikitokea nazama kwenye maji waseme okoa mmoja. Naanza na baba, baba naye mwanaume ajiokoe. Sasa ngoja tuangalie sasa, je, haya matunda nyoka akienda kumgonga atapona kwa dakika 2? Si tunataka tuhakiki ndugu zangu. Hii ni elimu ya matunda, siuzi dawa mimi wala sifanyi uchawi. Mwanaume ambaye unatoa mbegu hazina uwezo wa kuzalisha au ulijipiga sana punyeto, mishipa imeenda kuregea. Leo kuna watu wako hapa wafanye lile tendo mpaka angalie CDX. Sasa siku umeme umekatika unaangalia wapi? Eti kwenye simu, simu imezima chaji. Naanza kusinzia, mke wangu niache bodaboda ilikosa kunigonga na mawazo, acha upumbavu.
Nenda sokoni kanunue parachichi. Nunua lile parachichi peke lake la ndani. Kuna ule unga wa parachichi, uje kijiko kimoja weka kwenye maziwa fresh. Weka na mdalasini, koroga, kunywa, sukue magoli kama mvua mawe. Sio unafuga fuga ndevu za ujanja ujanja kama mizizi ya bangi goli moja. Sasa na goli la kishikaji, acha upumbavu. Kuna goli la kishikaji dunia isema una nguvu. Na mwanamke sio ndugu yako, ndugu mtoto unaweza naye. Leo uko naye anakuita bwana wako, kifo nikimoa mimi hata niita bwana wa kambo, ataniita bwana wake. Naomba nipatie niwaoneshe wa Tanzania hapa nimalize masomo yangu. Nipatie kisu koroga hapo niwashangaze wa Tanzania. Mimi sikuuzi dawa. Na kuonesha bure tu. Mwanaume ambaye una maumbile mafupi, ukiumwa na ngiri lazima maumbile ataingia ndani. Kuna matunda manne na watajia bure. Nenda kachukua ile matunda ya twange upate mlenda mlenda, mshike jamaa yako unamvuta hivi. Zile nyama zilizoingia ndani zitasogea mbele. Sasa mtu mwenye mfupi, ume mfupi, hela una, safra yako nini nisishika mkasi kata ipe mbwa itengenezee supu. Sasa tunapocheka wewe unacheka. Kuna watu hapa tungekuwa tunatembea uchi, kuna watu wangekuwa watembei. Zinaonekana ngumi za Rashidi Matumla, mlingoti wa Babeli hauonekani. Hao kina mama wana siri nyingi sana. Sasa ngoja tuangalie, je, haya matunda kweli ni tiba? Leo kuna mtu kwa hapa vidonda vya tumbo vinasumbua, hujui tiba yake ni nini? Leo nitakutajia dawa vidonda vya tumbo bure ukafanye wewe. Tanzania bila wagonjwa inawezekana ndugu yangu. Hakika nachokwambia. Ila ukiniona hivi mwingine atanidharau, si ndio akili ya Mtanzania? Nimemsikia mwingine, mbona kwenye vyombo vya habari tunakuonaga umevaa suti, kwa hiyo mimi marehemu sibadilishi nguo, nataka nivae suti. Ndio Watanzania tulivyo. Mchungaji akienda kanisani amevaa modo hawamuamini. Angalia siri. Ila akikuuzia chumvi akwambia hii chumvi ukila inatoa mikosi, ameiombea unakubali. Kumbe ni ile ile chumvi kama yako. Ndio jua harakati za mwisho. Watu wanauziwa chumvi kanisani. Yaani mtu leo watu hawaendi kanisani kwa ajili ya kufuata mahubiri, wanafuata vituko vya mchungaji kwamba ameangusha watu ndio unafuata. Akikuombea ukiangukia kwenye msumari anakuwa amekuponesha, amekuumiza. Simuliona yule ndugu yetu yule wakawe alikuja hapa aliuza peni 20,000 20,000 na majitu mazima alikuwa ananunua kwamba mtoto wako akinunua peni atafaulu kwenye mitihani. Mtoto wako aendi tuition aende wapi? Ndio nikajua kwamba Tanzania ni hatari sana. Mtu ananunua peni mtoto wake akafaulu. Na maana leo wachungaji wananenepa, waumini wanakonda. Hata mimi mwaka huu lazima nifungue kanisa. Kuongea naweza, dini naijua. Kanisa langu mimi sadaka unatolea nje, ndani unaenda kukuhubiria. Siwezi kumhubiria mtu sijui atatoa shilingi ngapi. Angalia siri. Fungu la 10 kila baada ya mwezi, sitaki mwaka. Angalia siri, haya ni matunda tuangalie, je ni tiba, si ndio ndugu zangu? Sasa naomba ichukue ile nyoka itikise, tuigongeshe, tuangalie pa dakika 2. Leo watu ni malazi kila saa mara, kila siku leo watu ni shida. Leo kuna mwanamama huko hapo hujawahi zaa hata mtoto mmoja. Mwanamama yote kwanza akitoa mimba, ukitoa mimba kabla haijafika miezi 9 inaenda kukuletea shida, kukuchokonyoa katika uzazi, huwezi kuzaa. Ukiona umezaa ni bahati sana. Mimba lazima itoke, na ndio maana mtoto akizaliwa kabla ya miezi 9 ni lazima amweke kwenye joto, amweke kwenye uangalizi mkubwa, maanake ameilazimisha siku mpaka zitimie ile miezi ambayo itakuwepo yenyewe. Wazazi wanaelewa hapa. Sasa ngoja tushuhudie kwamba matunda, je, akigonga nyoka anaweza kapona kwa dakika 2? Tunataka tuhakiki, si ndio ndugu zangu? Leo mtu hapo na mtoto wako anakojoa kitandani, unamchapa viboko. Kachukua mbegu za maboga 5, mtoto anayekojoa kitandani. Chukua mbegu za maboga 5 za tikiti maji 5. Twanga kwa pamoja, chukua ndevu za mahindi, ndevu za mahindi, mwindi na ndevu. Twanga, weka kwenye glasi, nusu glasi, mpe anywe, anakata kojoa kitandani. Believe me or not. Hakika nachokwambia. Hebu ngoja kabla sijamgongesha nyoka, sija kagongwa kafa hapa. Hao watu watanigeuka tena. Cheza na Mtanzania, wakiona anakata moto hapa, utasikia wewe ndio uliyesababisha mpaka inuke. Naomba nipatie. Akili ni nywele, kila mtu anazo. Ila ukikaa pembeni usinijadili mimi, anza kumjadili babako. Amewazaa watoto 10, nyumba ulisi hajawaachia. Kama sio kutuzalia vibaka hawezi ni nini? Na ukiona mwanaume amekaa pembeni anamjadili mwanaume mwenzio, ujue na dalili za ushoga huyo. Unaacha kujadili shida ulizonazo, unajadili watu. Nyumba yenyewe unakuta umepanga chumba 20,000 milimani, mjini unaogopa kodi 100,000. Angalia siri, ila kwa unafiki ni wa kwako wewe. Haiwezekani, siwezekani. Sasa ngoja, kuna kitu nimechanganya humu ndugu zangu? Kuna kitu nimechanganya? Hakuna kitu chochote, si ndio? Sasa kabla ya yote nataka tuangalie, je, hii juisi ya matunda ukienda kuchanganya inaweza ikatibu maradhi yote kwenye mfumo wa damu? Hakikisha hapa, ili nafanya research kwanza, ili akimgonga anaponiwe na uhakika na ninachokisema, si ndio? Mnyoshe kwa mfano, ndo mgonjwa. Huyu ndo mgonjwa na hii ndo damu yako. Je, matunda ukienda kunywa yanaweza katoa UTI, yanaweza katibu fungus, yanaweza katibu mtu ambaye unaumwa gonjwa la zinaa. Mtu yote aliyeumwa gonjwa la zinaa zaidi ya mara 2 hawezi kuzalisha mpaka hatua ikifikia ule hatua kwenda kutoa ule usaha, ujue imeenda kuharibu kila kitu. Na ndio maana kwa mwanaume gonjwa la zinaa akichalaza leo, kesho kutwa linampa jibu limeshaingia haraka sana.
Unakuta ukimminya yule jamaa mbele anatoa Colgate, mswaki hujamnunulia. Unakojoa mkojo unausindikiza hadi kule. Unakimbilia kunywa Power Chef, unaenda kuchoma sindano Power Chef au Azuma. Kumbe bado inakuwa imeenda kukuharibu. Sasa angalia yale maji yalikuwa ni sumu. Hapa pana sumu hapa. Eti ndugu zangu nauliza, hapa pana sumu? Nimetumia ilizi hapa. Ni matunda tu. Yale maji yalikuwa ni sumu, hapa sumu hakuna, ni matunda. Na ukinywa, ukitengeneza hii juisi ya matunda, magonjwa akitaka kurudi kwako, maradhi yakataliwe. Hebu weka sumu hii. Umekunywa ya matunda hii juisi ukaitengeneza vizuri, ukatembea na mtu mwenye gonjwa la zinaa, hayaingii. Fanya haraka haraka, bamkubwa, dakika chache sana tumalize masomo yetu. Sumu ikitaka kuingia msumu inakuwa inakataliwa. Kinywa ya matunda ila ukatengeneza, mimi siuzi, usikae pembeni, atatuuzia, nitakuuzia unatamia wewe. Ukisachua mfukoni unatembea na kijiko na pilipili, unatafuta msiba ulipo. Ulivyoona watu wamejaa hivi ukajua labda pana kande, unaona kande hamna, umeanza kelele. Mwongo huyo, alijua msiba labda ndo wanaanza au alijua nafutulisha. Haya ni matunda tu nimekupa bure. Sawa ndugu yangu? Kwanza kwa sababu umekuja kunisaidia shughuli yangu. Sawa? Nakupatia flash moja ambayo nimeeleza jinsi gani matunda tunapoyatengeneza, nakupa na kitabu kimoja ambacho kimeeleza tiba zote. Bure, usinipe hata 100. Hicho kitabu soma kurasa namba 6, una uume mfupi kama pilipili mbuzi, matunda mangapi ukatengeneze. Umezaa watoto wa jinsia moja, soma ukurasa namba 7. Mama unayetaka kuzaa mapacha, baba unasoma ukurasa. Ukiona unazaa watoto wengi wa kike, ujue kuna homoni mke wako amekuzidi. Kwa hiyo kuna matunda ambayo inatakiwa ndio ukale ubadilishe mtoto wa staili unayetaka wewe, sawa? Kwanza kwa sababu umenifurahisha ndio nataka nikugongeshe nyoka. Nipe matunda mawili, mpe huyu mmoja nimpatie na mtu mwingine bure. Sijaja kuuza kichwa kaa kiazi. Chukua hili hapa moja bure, usinipe hata 100. Nawe kijana chukua hili hapa. Umenifurahisha sana ndugu yangu, umekaa kimasikitiko mengi sana. Wewe mtu umetoka kwa daktari umeandikiwa bili ya dawa za 150,000. Nenda kanywe upone uniletee watu. Nisikilize kwa umakini matumizi ya hilo tunda. Sijaja kuuza. Nataka nifanye haraka haraka. Hapa natangaza na biashara yangu, kunataka nitoe na nyoka. Biashara matangazo. Hata chupi uliyovaa ulikuta dukani imeanikwa ndio ukainunua. Matumizi ya tunda, nipate hilo tunda mastangu. Ngoja nikuoneshe hapa nimalize niondoke zangu. Matumizi ya tunda kaka, nisikilize nilikupatia. Fika nyumbani. Ukifika nyumbani fungua hili tunda. Weka kifuniko kimoja, kunywa asubuhi, kunywa jioni. Umefunga kunywa saa 1 ile unapofuturu aku na malizia jioni, na malizia sio malizia, unywe na asubuhi alfajiri. Dalili zake ni hizi. Kama hujafunga kunywa asubuhi kifuniko kimoja, jioni kifuniko kimoja. Ukinywa tu dakika 5 nyingi, ukimalizia ile jioni baada ya dakika 5 utakuta mwili wote umetoka jasho, usiogope, sawa? Baada ya dakika 5 utakojoa mkojo mweusi kama vipeke vipeke, usistuke. Unaenda kuzibua pipe ambazo zilikuwa zimeenda kuziba, unauma kidogo ule mkojo. Ukienda kwa mwenzio lazima akuulize, wewe mbona tofauti na siku nyingine? Utamwambia kaza buti, safari imeanza, utaruka sarakasi hatari sana, huo ufupi utaongezeka. Saba mkubwa, ulikuwa una vidonda vya tumbo, walai lazima nasema kesho yake nenda kale marage. Una maumivu ya mgongo, kiuno kuisha.